Zake. Jumatatu haiwezi kuwa Jumanne wala Alhamisi haiwezi kuwa Ijumaa. Kwa hiyo kila tunapokuwa tunapoteza timu tunajipanga. Tumefuta makosa, ndio maana unaona mechi ya jana ya juzi tofauti na leo vile vile. Unacheza na timu gani ndio timu inavyobadilika. Huwezi kubadilisha timu bila kujua unacheza na mtu gani. Kwa hiyo bora wa Simba ndio leo mpaka matokeo yametokea. Tumewaheshimu Simba, lakini kubwa walipopotea Simba sasa kuona tutafunga hata bao 4 hapa. Kwa hiyo wameingia kwenye mtego, magoli yote tumefunga kwa counter attack.
Coach, ukiangalia Simba walikuwa hawajapoteza au hawajafungwa kwenye michezo yote minne iliyopita. Leo Coastal Union imefanikiwa kupata magoli mawili mbele ya Simba. Nini mmefanya na kimewalipa?
Tumewasoma Simba. Narudia tena, walivyotufunga bao 2 wamerudi kwa kushambulia. Sisi tukazidi kuheshimu. Kwa magoli yote Simba walikuwa mbele, tumepiga counter attack, tumekimbia, kipa ametoka, tumefunga. Kwa magoli yote narudia tena kuwaheshimu Simba, si ndio maana matokeo mazuri kama haya. Lakini tungecheza timu nyingine tungekuja kwa kushambulia. Lakini sisi tumewaheshimu Simba. Wao wakaja vingine, tumefunga 2 kipindi cha kwanza, tutafunga 4. Kwa hiyo wamekuja kwenye mtego, tumewini.
Kocha, kipindi cha kwanza mlikaa sana nyuma bila kuwa na mipango ya kushambulia. Pengine mpango huo ambao umefanikiwa kipindi cha pili, ni kitu gani ambacho uliwaambia wachezaji wako?
Asante. Kwanza mpango wa kwanza wa kukaba hatukubahatisha. Nitarudia tena na tena. Ndio tulikuwa heshimu Simba, tumeingia na mpango sisi kuwa watu wa pili au timu ya pili. Second ball sisi ndio tuende. Simba wana watu karibuni 7. Mtu huyu mmoja atakamua maamuzi peke yake. Sasa sisi tumewaheshimu Simba. Kwa kuheshimu kwa Simba umeona kama haya kufanya, tumewasoma hawa wanapanda sasa, wanakuja timu nzima Simba walikuwa wamepanda. Wanabakisha watu wawili tu. Kwa hiyo striker yetu sio na mbio. Kipa hawa kwa ajili ya kushambulia. Tumetumia advantage hiyo kuadhibu.
Mwalimu, ni kitu gani ambacho kimesababisha hatujamuona Lameck Lawi katika mchezo? Nini shida kwa Lameck Lawi?
Hiyo mipango ya TFF siwezi kuingilia. Yule kijana yuko national team, wana mechi tarehe 7. Kwa hiyo kubwa wameangalia mechi ya national team ina umuhimu vile vile, iko karibu. Sasa watu waondoe mambo kusema zengwe, labda Simba amemzuia, hawana uwezo wa kumzuia. Na ungewaambia watu sio umewakatisha hawa. Bwana, muone jamaa hawa nao ni watu najua.
Coach, tuambie.
Labda tuongee hapa.
Anataka kuondoka jamaa.